Kazi eh?
Sawa.
Yeah. Bosi bosi. Yeah, sasa mimi nimerudi hapa hapa sasa. Unajua sisi ni maneighbors hapa, tuko ma senators na senators wanapenda Peter Salasya. Tuko na maseneta wengi ambao wanatambua mimi kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ni mambo yote, kijana moto sana, kijana ambaye anatembea na Wakenya, kijana ambaye alisema apatiwe kazi ya kuadvise mambo ya rais ndio ashike mwelekeo venye Wakenya wanataka, lakini yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Sasa tumerudi kwa msimu wa kazi ya bunge. Kuna mswada mbili ambayo tunataka tupeleke pale. Mswada ya kwanza ambayo nataka niangalie tuone watoto wengi ambao wamemaliza wanasoma, wengi wamefanya diploma na certificate. Tunataka pia wao wapatiwe nafasi. Kuna kazi ambayo imewekwa tu ni ya degree peke yake. We want to force also banks zi accept wale watu ambao wamefanya diploma na amepita, maybe amepata credit ama amepata ile ya juu aka nini. So we want also wale watoto, because tuko na ma TTI wengi, but hatujiulizange hao watoto wa diploma na certificate wakimaliza wanaendanga wapi? So we want to make sure that I'm drafting a bill ambayo itaangalia maslahi ya wale watu ambao wamefanya diploma courses. Hiyo nimeweka katika mswada mwingine wa pili. Nataka tukue kama watu wa Amerika. Watu wa Amerika wanalipa watu within 2 weeks. Sasa tunataka tukuangalie pia wale watu wanakuja wanalipwa kwa within 2 weeks watu wanalipwa, ndio economy ikuwe ina run from Monday to nini. Alafu jambo lingine ambalo nataka kuja kushuhudia katika ofisi, katika bunge, ni kuuliza mbona kuanzia mwezi wa July, wa June, July, August, September hakuna government, economy ya Kenya is at recession. Yani the economy is at standstill. Yani hakuna kitu ambayo inanunuliwa, hata kama ni tissue, hata kama ni pen ama ni nini, inaonyesha kwamba Kenya is not moving because economy has been captured at because of the procurement ambayo mambo ambayo haeleweki, haijui inaenda wapi, inatoka wapi, inaenda wapi. Sasa mimi Peter Salasya ni kijana mzuri, kijana ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu, kijana ambaye anapendwa na Wakenya wote kutoka Mombasa, kutoka Isiolo, kutoka Western Kenya, kutoka kule Kajiado, kutoka kule Narok, hata hapa Nairobi. Peter Salasya anapendwa kwa sababu ni kijana mdogo ambaye ana maneno, ni kijana anajituma.
Siku zote, siku zombo, siku zombo.
Na siku somo, na siku.
Ndio hiyo.